Ni afueni ya haki kwa familia ya marehemu mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang baada ya jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi kukataa ombi la afisa mkuu katika kituo cha polisi cha Central Samson Talam kusimamisha mashtaka dhidi yake ya mauaji ya Ojwang. Badala yake, Jaji Mugambi aliruhusu ombi la mkurugenzi wa mashtaka ya umma na IPOA kuhamisha kesi hiyo hadi mahakama kuu ya Kibra ambako tayari Talam na afisa wa polisi wa cheo cha Constable James Mukhwana wameshtakiwa kwa mauaji ya Ojwang. Na kama mwandishi wetu Chris Thairu anavyotuarifu, bado kuna kesi kotini ikimtaka naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kukamatwa na kushtakiwa kwa mauaji ya Ojwang, ikizingatiwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa mlalamishi mkuu.
OCS wa kituo cha polisi cha Central Samson Talam alikuwa amefika mahakamani kutaka kusitishwa kwa mashtaka ya mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang dhidi yake. Kulingana na Talam na mdogo wake Police Constable James Mukhwana, ni vyema kesi hiyo ifanywe kupitia jopo la uchunguzi ili kujulikana kilichotendeka usiku huo ambapo Ojwang alipoteza maisha yake. Jaji Mugambi aliamua kwamba kesi ya mauaji dhidi ya Ojwang ifanyiwe katika mahakama kuu ya Kibra ambapo Talam na mwenzake Mukhwana wameshtakiwa kwa mauaji. Talam anaendelea kuzuiliwa katika gereza la Industrial Area huku Mukhwana akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill. Wote wataendelea kuzuiliwa hadi Julai tarehe 30 wakati mahakama kuu ya Kibra inatarajiwa kutoa maelezo kuhusu ombi lao la dhamana. Pia kumekuwa na shinikizo linalozidi kutoka kwa chama cha mawakili nchini LSK na mashirika yasiyo ya serikali yakitaka mahakama kuamuru kukamatwa kwa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kwa tuhuma za mauaji.
We equally call upon the Deputy Inspector General of the Kenya Police Service, Mr. Eliud Lagat, to publicly and unconditionally recuse himself from taking part or influencing the investigations in any way, save for as may be required of him as a potential witness. Mr. Albert Ojwang must not be another statistic that we move on from when the next incident arises.
Katika ombi lao wote Talam na Mukhwana wanadai kuwa hawakuwa kazini wakati Ojwang alifikishwa katika kituo hicho cha polisi. Talam anadai alikuwa amemkabidhi udhibiti wa kituo kwa naibu wake siku hiyo na hakuwepo wakati Ojwang aliletwa. Mukhwana ambaye alikuwa na wajibu wa kusimamia seli anadai kuwa zamu yake ilikwisha kabla ya kufikishwa kwa Ojwang. Familia ya marehemu Mwalimu Ojwang tayari imetenga tarehe 4 Julai Ijumaa hii kama tarehe ya mazishi nyumbani kwao Homa Bay ambako alichukuliwa na polisi. Chris Thairu, KTN.